Mambo mengi yanachangia mwili kukaukiwa na maji, ikiwa ni pamoja na kutokunywa maji ya kutosha, kutokwa na jasho jingi haswa baada ya mazoezi ama kufanya kazi ngumu, na kukaa sehemu yenye joto jingi haswa msimu huu wa kiangazi. Je, utajua vipi kwamba mwili wako hauna maji ya kutosha na ni vipi unaweza kunywa maji ili kuhakikisha kwamba hupati madhara? Dr. Moses Githinji anafafanua.
Dalili zenyewe kwanza hutegemea jinsi mwili wako ulikuwa na maji kiasi gani na umepungukiwa kiasi gani. Na zile dalili hasa katika watoto hutokea mapema sana. Vile mtoto ngozi itakauka, itavutika, mtoto atakuwa na midomo ambayo imekauka, akilia hamna machozi, hakojoi mara mingi kama ilivyo kawaida. Watu wakubwa tuna maji katika mwili asilimia 60 hadi 70. Kwa hivyo dalili zaanza kaa bila kutokea kwa muda mrefu. Lakini kwanza ni ile hali ya kusikia kiu, kisha weza kuona kwamba ngozi imekauka ama imeparara. Pia kuna ile hali ya kupasuka katika nyayo za miguu. Pia huenda ukapungukiwa na mkojo ama ukakosa mkojo kabisa. Pia kuna ile kuumwa na kichwa, macho kuona giza giza, na vile pia mtu anaweza kuzimia ama akaenda katika ile hali ya koma, na ukipita kiwango fulani pia kifo chaweza tokea. Upungufu wa maji unafanya figo ikose kutoa chafu katika mwili ama kusafisha damu, na hiyo uchafu inakolea kwenye figo na tena unapata kuharibika kwa figo ama ile kwa kimombo tunaita kidney failure. Ukosefu wa maji pia unaweza kosa kufanya matumbo yetu yafanye kazi, unapata shida kama vile kukaukiwa kwa choo. Hiyo inaweza leta pia ugonjwa katika sehemu zetu za siri. Binadamu ama mtu mzima yafaa kunywa glasi 10 kwa siku. Na mbinu moja rahisi ya kufuatilia kanuni hii ama sheria hii ni kwamba unakunywa glasi ya maji kabla ya chakula, na ukishakula unakunywa glasi nyingine ya maji. Na kwa kawaida binadamu anakula mara 4 au 5 kwa siku. Kwa hivyo unafaa ukifuatilia kanuni hii utajipata kwamba kwa siku utatimiza ile ama kile kiwango cha glasi 8 hadi 10 kwa siku.